Mwanangu ameteseka, mwanangu kalia na kifo chake. Oh, oh, oh. Kaenda na kifo chake, kifo ambacho hakina hata chochote jamani. Oh.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, bado tunaendelea kuifuatilia ripoti ya mtoto anayejulikana kwa jina la Dominica Damas ambaye amefariki baada ya kubakwa na kulawitiwa na baba yake anayejulikana kwa jina la Damas Stefano. Hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi anatueleza kuhusiana na tukio hili, ambapo anasema mpaka sasa tayari wameshafanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye amefanya kitendo hicho cha kikatili kwa binti yake mwenye umri wa miezi 6. Hakika ni tukio ambalo limeleta hisia tofauti kwelikweli hapa jijini Dodoma. Huyu hapa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi anatueleza zaidi.
Kweli amefariki alivyofikishwa kwa ajili ya matibabu, mtuhumiwa tumeshamkamata na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea.
Labda kamanda, tunataka tufahamu zaidi, maana umesema huyo mtu mmemkamata, tunataka tujue sehemu gani ambako mlienda kumkamatia, maana tulifika pale tukawa tumepata taarifa kwamba huyo mtu ametoroka.
Tulimkamatia hapa hapa Dodoma, hapa hapa Dodoma, na bado tunaendelea na mahojiano, lakini ni hapa hapa Dodoma, ndani ya Dodoma.
Sawa, maswali ambayo wananchi tunajiuliza mpaka sasa hivi, huyu mtoto ni wa miezi 6. Pengine hili tukio ni kama haya matukio mengine ambayo tunayasikia waganga kienyeji wakiwaua watu na kuwazika wakiwa hai, ama hili tunalihusisha vipi?
Hili ni tukio bado tunaendelea kuchunguza chanzo hasa ni nini, kwa sababu ni mtoto alifanyiwa kile kitendo, lakini na alitelekezwa, hakuweza kwamba alienda akazikwa, afanya alitelekezwa pale kwa bibi yake. Na baadaye wakati wa kwenda kupelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ilibainika kwamba ameshafariki. Kwa hiyo ni chanzo hasa ni nini na chunguza, je, ni imani za kishirikina au ni tamaa za kimapenzi? Kwa hiyo bado tunaendelea kuchunguza kujua ni nini hasa chanzo cha tukio hilo.
Wananchi bado wamekuwa na hofu kuhusiana na Dodoma, maana kila wiki inapoanza tunasikia matukio ya mauaji na ukatili. Unawaambia nini na inatupa picha gani hii? Maana tushaanza kuwa na hofu katika jiji hili la Dodoma.
Kikubwa yanayotokea yote, kikubwa ni mmomonyoko wa maadili ambayo yapo yanatokea. Vyanzo kwamba sio mauaji yanatokea kwamba watu wanawania mali, sio kuwania mali. Sana sana matukio yanayotokea ni mmomonyoko wa maadili. Sasa kama kuna mmomonyoko wa maadili, ndio maana nasema ni masuala ya mtambuka, yanahitaji mashirikiano ya dhati, kwa maana ya wazazi, walezi, na mashirika ya serikali, ya serikali, kuna ustawi wa jamii. Kwa hiyo hii ni inahitaji, hii ni vita, ni mapambano ya pamoja, sio ni swala tu la mtu mmoja, bali ni swala zima. Kwa hiyo ninachowaambia wananchi kwamba swala haya yanayotokea sio masuala ya kuwania mali, ni masuala yanayotokana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja tuweze kutokomeza. Sisi tunachofanya ni elimu, elimu, elimu ili watu kuweza kudhani, lakini hata watu viongozi wa dini bado wana nafasi ya mapambano hayo.
Sawa
Kwa hiyo hofu wasiwe nayo, kinachotakiwa ni elimu na kuungana kwa pamoja kuweza kutokomeza huyu ukatili wa kijinsia na watoto.
sawa mkuu. Hilo eneo la Mbuyuni limeonekana kuwa na matukio ya mara kwa mara, watu kunyanyaswa na wengine kuuawa, na wakati sisi tukitoka eneo hilo tukapata taarifa nyingine kwamba kuna mtu amechomwa kisu na mume wake. Sasa pengine mna mkakati gani kuhusiana na hilo eneo? Maana tumewasikia wakisema wanahitaji kuwekewa kituo cha polisi hapo, maana hali sio nzuri kwa upande wao.
Haya, hilo eneo wakati wapo kwamba tutaangalia mahali ambapo wananchi, kwa sababu tuna mpango kila kata tujenge kituo cha polisi. Kwa hiyo tuna mpango kuangalia wananchi wakitoa hiyo nani eneo na kwa utayari ambao wameonyesha, basi tutaainisha hilo eneo, tutaliangalia na kuangalia mpango wa kuanza ujenzi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni swala ambalo ni nzuri kama wananchi wana utayari, na sisi jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tuko tayari, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kuna amani na utulivu ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, na kwa kufanya hivyo ni njia mojawapo ya kuweza kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo.
Tukushukuru sana kamanda, asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana, shukuru sana.
Okay.